Tusiposhimama ili tupiganie Kongo, tusiposhimama ili tupiganie bara yetu la Afrika, hakuna yule atakaye kuja kutusaidia ili tutoke ndani ya utumwa. Kwa kweli, wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunawasalimia popote mulipo na tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yetu Tuzungumuze. Kwa kweli sisi nanyi ndani ya mada yetu Tuzungumuze ya siku ya leo tutongelea elimu ama systeme educatif. Kwa nini tunachagua kuongelea elimu ama systeme educatif? Ni kwa sababu siku kwa siku Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, tunamsalimu kwanza popote alipo, yule anayeendelesha kazi ya Mfumu Kimbangu ya tarehe ya 1921, anatuambiaka siku kwa siku kuwa tukiendelea kusoma na systeme educatif ama elimu ya bazungu, tutaendelea kukuwa ba auxiliaire, tutaendelea kudependre na bazungu. Leo ndani ya plateau yetu ya Vuvamu Television hautakuwa sisi wenyewe, bali tutakuwa na wanafunzi kama vile munaona tuko na wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule Etelo Nengwa Mafuta. Tutaanza hapa. Bwana, jambo, habari gani?
Jambo sana, mzuri sana.
Aya, jina ni nani?
Mimi jina langu Bwana Kifuta Nzinga, niko mwanafunzi kumasomo Bibi Mafuta na mudaraja ya M1.
Ndiyo, Bwana Mafuta Nzinga. Tunaenda kwa mwaliko wetu wa siku ya pili, mwanafunzi kwenye Etelo Nengwa Mafuta. Jambo bwana, habari gani?
Jambo, mzuri.
Uko mzuri?
Niko mzuri.
Ndiyo, jina ni nani?
Jina lako Bwana Lukanga Mwanda.
Unasomaka wapi?
Kumasomo Bibi Mafuta kwa mudaraja MA.
Kweli huyo pia ni moja ya wanafunzi kwenye Etelo Nengwa Mafuta. Tunaenda ngambo ya bibi. Jambo bibi, habari gani?
Jambo,
Habari gani?
jina langu Bibi Kia Kulutumba.
Ndiyo. Uko mwanafunzi wapi?
Niko mwanafunzi na shule ya Bibi Mafuta na daraja ya Bolenge Misala.
Aksanti. Na kwa mwisho kule tunampokea moja ya wanafunzi. Jambo bwana, wewe ni nani?
Jambo sana. Mimi jina langu Bwana Nyema Mvumbi.
Unasoma wapi?
Niko mwanafunzi na masomo Bibi Mafuta na mudarasa ya M1.
Kwa kweli ni pamoja na waalikwa wetu ndio tutongelea mada yetu ya siku ya leo ambayo tunasema kwa tuongelea elimu ama systeme educatif. Kwa kweli kisha wazungu kuya ndani ya nchi yetu ama ndani ya bara yetu ya Afrika, waliweza kutujulisha kuwa inabidi tujifunze kusoma na kuandika, tukajifunza alphabet français, tukajifunza vitu ya mingi sana ya bazungu. Unaona muzazi analipia mtoto wake, mtoto anaenda anasoma maternelle, après maternelle anasoma primaire, après primaire anasoma secondaire, après secondaire anaenda ku université anasoma 5 ans. Chose grave, après kufanya plus ya 12 ans 15 ans kuba ya masomo iko anajifunza, akimaliza soma anakuwa specialiste mukucheza dame mu quartier, anakuwa specialiste mukucheza jeu de cartes mu ma distraction. Alors tunakuya remarquer kuwa systeme educatif ama elimu ya bazungu haiko nasaidia sisi watu beusi hata kukitu kimoya. Mukutembea tuko tunaangalia pia nchi yetu Kongo, wanasiasa ama bapolitisie biko banatumikisha systeme yenye balijifunzaka ku bazungu yenye aipermettre leo Kongo ikuwe stable. To tunaangalia kila siku vita, tunaangalia kila siku njala, tunaangalia kila siku mateso, ujambazi, fasi yote na magonjwa, lakini tuko na badokter ndani ya bara yetu pia ndani ya nchi yetu Kongo. Njo kwa maana kisha kumufata Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola anatuambia kuwa inabidi turudirie systeme. Anatuambia kuwa yenye inaua Afrique, yenye inaua Kongo ni systeme. Systeme educatif yenye bazungu balikuyaka nayo. Alors tukipenda Kongo isonge mbele, tukipenda Afrique isonge mbele, inabidi viongozi ya Afrika basikilize Nesongia Nzila. Kusikia Nesongia Nzila ni kusema kuwa bakuye pembeni ya Nesongia Nzila bajifunze ama basikie systeme gani yenye Nesongia Nzila anakuya nayo juu igeuze dunia. Tunaona leo tuko na batoto betu tunafanya nabo mada yetu ya siku ya leo. Tunaangaliaka kuma shule zengine banavalaka bleu blanc, mais abo banavala vert noir jaune. Tuko tunaangalia difference ya gisi biko banavala na gisi biko banasoma par rapport Ya masomo zengine. Ni kusema kuwa biko bana incarne système éducatif yenye ko contraire na système éducatif yenye bazungu balikuyaka nayo. Njo kwa maana bila kukawia tutamsi bwana, njo maana tutaanza kwake bwana. Ulisema jina ni nani tena?
Bwana Kifuta Nzinga.
Bwana Kifuta Nzinga. Tunaangalia leo tuko tunaongelea système éducatif yenye Nesongi ya Nzila anakuya nayo. Tunaangalia kwa masomo za bazungu. Mtoto moya anajifunza kama ni pédagogie, uniquement pédagogie. Kama ni électricité atajifunza uniquement électricité. Kama ni mécanique atajifunza uniquement mécanique. Lakini kwenye etelo lengo mafuta, système éducatif ya mupe ambayo Nesongi ya Nzila anakuya nayo kutoka kwake Mfumu Kimbangu, biko wanafundisha watu watoto yetu kazi za mikono. Kwenye telo lengo mafuta unajifunza kazi gani? Unajua nini?
Mimi ninajua kujenga nyumba.
Kwenye telo lengo mafuta kujenga nyumba ni kusema kuwa ndugu yetu Bwana Nzinga kwenye telo lengo mafuta yeye alijifunza kujenga nyumba, ni kusema kuwa yeye ni maçon, anajua jenga nyumba kuanzia ku mur en élévation, fondation ti kumwisho.
Ndiyo.
Ndio maana tuna kwenye régie kwake Bwana Nentimba le superlatif absolu atutilie élément tuangalie kama kweli Bwana Kifuta Nzinga anajua jenga nyumba. Régie à vous.
Matondo bandeko na biso ya ekipe ya plantation bango eyo. Plantation ezali kosunga biso yambo mpona tosila bongo kozwa ba mesure. Ndako na biso oyo tozali bongo kotonga ezali bongo ya 3 mètres carré. Tozotonga ndako na biso ya 3 mètres carré nde na kozwa ba mesure na yango yambo yango oyo tosili bongo kobanda bongo na plantation. Na ntango oyo bandeko bazali kosala plantation, tokolika topesa mwa ndimbola moke kolandela maye ezali kosalema. Ebele ya bato bakokamwa kolandela ba brique oyo tozali bongo kosalela, wapi kani ezali ba brique oyo esalami bongo na mabele ya argile, to mpe ezali bongo ba brique oyo ya bokoko na biso esengeli biso tosalela. Ntina nini oyo tokosalela yango, to mpe litomba nini oyo ekobotela biso? Tozosalela ba brique ya argile mpo na kotala na ye boye azali bongo makasi. Azali makasi, azali bongo kosunga biso na kozala na ye. Avantage ya brique ya argile, yambo akotaka nao lisasi te, azobatela mutu na kozala na ye mobimba. Akotaka bongo lisasi te, mpe na kotonga na ye soki otongi ye, aza mwa pasi soki otindiki ye pakweya na lolenge oyo azaleli. Kasi soki tokei na ba bloc oyo ya nsima oyo basalaka, yambo ezobotela biso nano bokono. Mpo na nini ezobotela biso bokono? Na lolenge oyo yango basaleli yango, na ntango oyo bamoi ezali bongo kobeta na ba bloc wana, ntango oyo tokomaka bongo na ngonga ya kopemisa nzoto, moto to mpe chaleur oyo yango ebimisaka, respiration na biso oyo yango tobendaka, eza deja maladi mobimba oyo tozobenda. Pamba te gaz wana ntango azokota biso, ezokende kobotia biso bokono deja na kati ya nzoto. Kasi soki toye na babrique oyo ya argile to babrique na biso moko ya bokoko, na kotala yango boye lokola azali bongo mabele ya argile. Matondo wana towuti bongo komona ya ekipe na biso ya plantation, bango nde basaleli biso lolenge ndako na biso ekozalela. Ekipe na biso ya plantation nde kolandela lolenge ezaleli, fondation azali deja. Deja totongaki deja fondation, tokomi sikoyo na ntango oyo tomatisa elevation na biso, to mpe bongo tosila bongo kotonga mur na biso. Nde tokosila bongo kobenga ekipe na biso ya botongi, basila bongo komatisela biso bango.
Ndako ezotongama en fonction ya plan oyo toyei kokuta awa. Neti awa tozotonga ndako na biso ezali nango kaka ya se, eza ya chambre salon. Nde tobandi na ebandeli oyo eza première assise, tozoconsidere déjà fondation eza na se oyo première assise na élévation. Nde tozokoba na première assise ti tokoma na awa na suka. Soki totiki boye po colonne nde akoya kovanda awa po ete asangisa ngambo oyo na ngambo oyo.
Matondo mingi wana toyoki bongo maître oyo azali bongo kokamba misala oyo ya botongi.
Ya kobakisa eza boye mpona mosala na biso, lolenge tomoni mosala na biso lolenge ezali kosalema, ye mpenza na kozala na ye brique oyo na kotongama na ye asengaka na ye joint te. Po ntango mosusu totika mwa joint mpona kokotisa nsima, mpona kokotisa nini, ye mpenza azwaka na ye joint te. Donc kaka ndenge azokanga bongo, kokangama na ye mobimba yango wana. Na kozala na ye mpenza mingi te azalaka na bajoint, azokangama mbala moko pamba te asila bongo kokole to asila bongo kozala na force ya malonga.
Kwa kweli mnamaliza fata moja ya wanafunzi kwenye Etelo Nengo wa Mafuta, Bwana Kifuta Nzinga, kuma pratique zabo za kufanya kazi ama yenye yanajua yenye alijifunza kwenye Etelo Nengo wa Mafuta, alijifunza kazi ya mikono. Ni kusema kuwa leo gisi iko pale na age yenye iko nayo, mkimpatia nyumba ama mkimpatia kazi ya kujenga nyumba kuanzia mwanzo ti mwisho, afanye devis, afanye kazi yote ya nyumba kama vile inastahili, atafanya, kwa kuwa yeye ni moja ya wanafunzi kwenye Etelo Nengo wa Mafuta mwenye aliweza kujifunza kazi ya kujenga nyumba. Bwana, wewe ulisema jina ni nani? Tukumbushe jina.
Mimi niko Bwana Lukanga.
Bwana Lukanga, kwenye Etelo Nengo Mafuta unajua kufanya nini?
Mimi niko useremala.
Wewe ni mseremala. Ye pia kwenye Etelo Nengo Mafuta anasema kuwa ni mseremala. Kama tuko na maimage hatutasema commentaire ya mingi, gisi yeye anasema kuwa ni mseremala. Tutarudia tena kwenye regie kwake Bwana Nsimba le superlatif absolu atutilie tena ba element ya festivale ya Lukula Malau 10e edition fasi kwenye bwana nani?
Lukanga.
Bwana Lukanga aliweza kutonesha kazi yenye anajua fanya yenye alijifunza kwenye Etelo Nengo Mafuta ya kutengeneza vitu kutumia mambao. Regie.
Matondo, tokomi na ngonga na biso ya komonisa misala oyo na ngambo ya menuiserie industrielle oyo ezali kosalama na etelo ya ndenge ya mafuta epai ya bayekoli ya M1 ya ebandeli. Nde na bongo na ngambo ya bango balengelaki armoire oyo eza démontable. Armoire oyo eza démontable, soki bokoki komona malamu ete basali ba bois spéciaux te lokola ba MDF oyo tomonaka mingi na ba maison ya ba Libanais, mpo koevite mokolo ya lelo lokola neti mbula ebeti, soki ezwaki mai ekokaki bongo kobeba yango. Bapréféré basalela ba bois oyo ya biso moko. Nde na etape ya liboso bakobanda na ba assemblage lokola ezali armoire démontable, donc bakobanda na eteni ya liboso ya assemblage ya ba pièce principale oyo ezali ba traverse ya likolo mpe ya se. Tokobanza bandeko bozali mosika mpo bomona eza mwa nkokoso, me ntango bakotelemisa yango lokola ezali nano mabaya, ezali nano na forme te, esengeli basilisa nde tokomona misala ya M1 na eteni ya menuiserie. Nde na bongo na menuiserie industrielle mpona ba pièces démontable, tozomona ete awa bautilize ba équerre na esika bakoka koutilize ba connecteur d'assemblage oyo esungaka mpona kokangisa. Nde bapréféraki basalela ba équerre d'assemblage mpo bazala mwa lombango mpe mpona koevite mai mpo ekoka kobalana malamu. Nde na ngambo na bango bazali kokangisa.
Tokolikia wana bayekoli na biso bazosala mosala ya kosangisa esalelo na bango basalaki armoire, nde Soki basilisi komonisa mosala.
Kwa kweli mnamaliza fata Bwana Lukanga, yeye ni moja ya wale ambao wanajifunza kutengeneza vitu kupitia mbao ama bwa. Tuko tunaona kuwa dunia ya kesho ni dunia ya watu ambao wanajifunza kabisa kazi kufatana na system ya mupya. Njo kwa maana inabidi gouvernement yetu, mkiangalia kijana ya age ya Bwana Lukanga, lakini anayotengeneza makiti, anatengeneza makabati, mabitanda yenye anakosa tu ni appui. Une fois l'etat yetu ama government ikiappuyer religion ya Afrika, dini ya mababu vutuka vana pambu vidila, itatumana Bwana Lukanga na kuwa moja ya watengenezaji vitanda ama makiti ambayo itasaidia watu weusi wote ndani ya Kongo. Pia Bwana Kifuta Nzinga akisaidiliwa na wale ambao wanaweza kumsaidia, itatumana leo wala kesho autengenezee nyumba hata ya 10 niveau, 20 niveau, 50 niveau. Tuko tunaendelea ndani ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Tulikuja kuonesha systeme educatif ama elimu ya mupya ambayo Mfumu Nkusu Kia Munzala Mpanda na Ngola anatuletea hapa ndani ya bara ya Afrika. Bibi, ulisema wewe jina ni nani?
Mimi jina langu Bibi Kieku Lutumba.
Bibi Kiaku. Kwenye Etelo Lengo Mafuta, wewe ulijifunza kufanya nini?
Niko munganga, mimi najua fanya tunza.
Unajua kutunza.
Matondo, tokolikia wana bamama minganga na biso basili bongo koyamba moto na bango ya bokono, azwaka deja traitement na ye quelque part. Nde esika oyo azwelaka traitement eza mwa mosika, aye sikoyo na esika oyo ya pene mpo azwela traitement. Awa tokolikia mama munganga na biso bazosala bipale na bango basalaka ya kozwa mino. Wana mama munganga na biso bazokanga garrot mpona koluka mosisa oyo bakopesela tonga. Wana mama munganga na biso bazo desinfecte esika oyo balingi bapesela mokoni na bango mino. Wana bazoplace sikoyo tonga na bango na mosisa ya mokoni mpo ya bopesi bango mino. Tokolikia ete tonga na bango evandi mpenza na kati ya mosisa, nde sikoyo bazotindika mino. Tokolikia ya motuya ya kosimba na scène oyo eza lolenge oyo bayebeli kopesa tonga, mpo eza pratique mobimba oyo bazosala mbala moko. Nzoto ya motu basalisaka yango maseki te, mpo okoki mpe kopesa ye nkokoso kaka na mosala oyo azosala awa. Soki asali yango mabe, ekoki mpe kokumba ndeko na kozonga mokili ya molimo. Kasi lokola bazosala yango mpe ndeko na biso kino ngonga oyo baza na nzoto makasi, elingi koloba bazomonisa mpenza mosala yango na lolenge oyo esalamelaka. Tokolikia mama munganga na biso asilisi kotindika kisi, ata maboko tokobetela bango te. Mama munganga na biso asilisi kotindika kisi na nzoto ya mokoni na bango.
Munaangalia bibi kama vile Kiaku anasema kuwa ye kwenye Telo Lengo Mafuta anajua kutunza. Gisi tunekala pashie bote, Bwana Kifuta Nzinga ni moja ya wale ambao walijifunza kwenye Telo Lengo Mafuta kazi ya kujenga nyumba. Bwana Lusanga alijifunza, Lukanga alijifunza kwenye Telo Lengo Mafuta kazi ya kujenga makabati, makiti, mameza. Pia Bibi Kiaku kwenye Telo Lengo Mafuta amejifunza kazi ya kutunza. Ni kusema kuwa ye moya Bibi Kiaku anaweza fanya kazi ya kutengeneza makiti, pia ye moya Bibi Kiaku anaweza fanya kazi ya kujenga nyumba ambayo Bwana Nzinga anajua. Sisi sote hapa Ndani ya plateau yetu ya Vuvamu Television ni kusema kuwa tuko na watoto ambao wanajua kazi moja kwa moja wote, au wanajua kazi ambayo mmoja anajua. Tukienda kule kumwisho, Bwana Nyema, ulisema jina ni Nyema nani?
Nyema Mvumbi
Kwenye Telo Nengwa Mafuta uko mudarasa gani?
na mudarasa M1.
Ya M1. Ulijifunza nini? Nini unajua kwenye Telo Nengwa Mafuta?
Nimejua kusema ni Mdi Mzee.
Unajua kusema nzi mzee. Nzi mzee ni moja ya mausemi ambazo zinatumaka mutu anapata shauri. Tuseme kwanza nzi mzee tusikie.
Ndi Mzee. Zamani palikuwa na Ndi Mzee, naye alikuwa na watoto wake watatu. Siku moja akawaita na kuambia, epukeni asali ya nyuki, pombe pia na moto. Watoto hawakamsikia mzee wao, wakamchekelea. Wa kwanza akasema, niache asali ya nyuki kwa sababu gani? Akaenda kula asali ya nyuki, akabana, akafa. Wa pili akasema, niache pombe kwa sababu gani? Akaenda kunywa pombe, akambatana na kilanguli, akafa. Watatu akasema, niache moto kwa sababu gani? Akaenda ota moto, akalungula, akafa. Somo: kinywa ya mzee inanyuka ila aisemake uongo.
Kwa kweli mnamaliza kumufata yote ambayo anafasiria. Nzi mzee, zamani palikuwa na nzi mzee, alikuwa watoto ngapi? Batatu.
Batatu.
Sasa ningelipenda upime kutupatia shauri kidogo Mulingala. Unamaliza sema nini?
Na Lingala, Ndindi ya mokolo azalaki na bana na ye misato. Nde mokolo moko asangisaka bango mpo avandisaka bango mpo basolola na bango, asaka bango botika moto, botika komela masanga mpe botika komela miel. Nde bana nde batosaki ye te papa na bango mpe basekaki ye. Mwana liboso akoloba, natika miel mpo na nini? Akei komela miel mpe akangami na miel, akufi. Mwana mibale alobi, natika komela masanga mpo na nini? Akei komela masanga, akangami na kati ya molangi ya masanga, akufi. Mwana misato akoloba, natika moto mpo na nini? Akei kobaluka-baluka pembeni ya moto, mapapu na eziki mpe akufi. Liteya: monoko ya mokolo elumbaka solo kasi elobaka bosolo.
Na Swahili bolobaki eza nini? Kinywa mzee.
Kinywa ya mzee inanyuka ila isemake uongo.
Kwa kweli kwa leo Bwana Mfumu Nkusu kia Muzalapana na Ngola Nesongi ya Nzila koko asuka mboka iko anatuambia turudirie systeme yetu shie beusi. Banatuambia kuwa kinywa mzee na nukaka lakini aisemake wongo. Leo Nesongi ya Nzila iko anatufasiria kuwa turudirie systeme yetu, turudirie systeme educatif ya kibweusi yenye ta correspondre na probleme yetu na besoin zetu. Hatuko tunasikia. Lakini leo tuko tunaangalia probleme kikuya na bazungu na shipeke watu beusi mwa tupate solution hakuna. Tukirudiria systeme yetu itapermettre maso atujengee nyumba, menuisier atufanyizie makiti na yote yenye stahili, pia munganga batule mahopitale za bien, virisi kikuya kama vile maebola, ma coronavirus, grippe aviaire, sida, ba permettre batoto beko bajifunza leo spécialisation ya bien juu kesho bakuwe na valeur ama na samani ndani ya dunia. Moko mwangalia kuwa na systeme ya Nesongi ya Nzila, tuko na matala, tuko na tala, lakini inabidi viongozi ya nchi njo basikie Nesongi ya Nzila. Nesongi ya Nzila ni yule ambaye anayeongoza umungu ama spiritualité. Inabidi leta beko wanaongoza pouvoir leo basikie Nesongi ya Nzila ili aweze akabaongoze leta kuturu yake encadre science ipermettre kesho Kongo yenye kwa natia kitumaini nje ya Afrika, Kongo yenye iko na ngoya financement nje ya Afrika, Kongo ianze dépendre na ye peke. Yote tokana besoin tutapata tu hapa kwetu kufatana na ile ambayo watu iko wanasoma kwenye etelo Nengwa Mafuta. Haiko tu hawa, biko mingi sana benye biko wanajifunza. Hii tukio nayo leo ni ya kuwaonesha tu kuwa systeme ya mupya ilishaanza. Tulifata débat ya ba acteur politique ya nchi yetu, banasema kuwa inabidi baikale tena fasi moya, batafute systeme, batafute namna gani batarevoir enseignement kufatana na gisi enseignement haiko na permettre itoshe elite mwenye atakuya kutosha Kongo mukao.
Ndio maana leo tuzungumuze ndani ya mada yetu, tunabaletea systeme educatif ya mupya yenye nyie peke amujue. Juu mukisema keno murevoir systeme educatif ya muzungu, banasemaka dans les mêmes circonstances, les mêmes causes produisent toujours les mêmes effets. Mukirevoir ile système éducatif ya muzungu, mutaboutir ku même effet, amutapata resultat. Lakini ya maana ni kufanya nini? Ni kujiséparer na système éducatif ya muzungu, mukuye kwake bwana Mfumu Nkusu kia Muzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila abafasirie muzuri système politique, système éducatif yenye iko na fonctionner kwenye etelo Nengwa Mafuta, ili leo wala kesho mwangalie, kisha miaka 2, kisha miaka 3, mutatosha maproduit fini za qualité gani zita permettre barépondre desiderata ya population. Tuko tunaangalia leo peuple iko na souffrir, mupanga il faut baimporter, téléphone il faut baimporter, mais tuko na site minier, tuko na réserve ya bacassitérite, bacoltan yeteza permettre tujenge matelefone. Bibatujenge matelefone za kesho ni banafunzi yetu yetelo Nengwa Mafuta, banafunzi yote ya ba ista inigom fasi yote inikin, depuis balianzaka soma hadi leo atuone kitu ya mupya. Ni kusema kuwa depuis 1960 ti leo hakuna kitu. C'est mieux turudire système éducatif ambayo Vuvamu anakuya propose, yenye leo mada hii tuzungumuze inatosha nje ya dunia nzima. Kwa kweli wanafunzi wetu wa Etelo Nengwa Mafuta tunawapigia aksanti sana kuja kujibia aliko yetu ya siku ya leo. Tunafika mwisho kabisa ya mada yetu ya siku ya leo, lakini moja kwa moja tutapatia mtu asalimie benye anapenda. Tunaanzia kwako, utasalimia nani? Unasalimia mama, baba?
Mama ni baba.
Unasalimia mama na baba. Ale, tunaenda kwake bibi Kiaku. Bibi Kiaku, unasalimia nani?
Minasalimia baba ni mama.
Unasalimia baba na mama.
Ni mama.
Tunaenda kwake bwana. Bwana, nao pia unasalimia nani?
Nitasalimia mama ni bwana, ni bwana ni bandugu.
Unasalimia mama na baba. Bwana Nzinga, unasalimia nani?
Tunasalimia mama ni baba ni bandugu yangu.
Na bandugu yako yote. Kwa kweli wapendwa watazamaji wetu, tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu tuzungumuze ya siku ya leo, ambayo tutasalimia wote ambao wako wanatufuata popote ndani ya manyumba. Tunaangalia Nengwa Jike kwa wanatufuata en direct ya Rwanda, yule anayeongoza Bekamel Este. Tunasalimia pia wote ambao wanatufuata. Tulikuwa naye directeur technique bwana Nekwaku ya Kalau Maisha, pia naye directeur de production bwana Nefutila Mayunga, pia wandugu wote ambao walitufuata popote walipo, tunawasalimu sana. Muendelee kufuata Vuvamu Television. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua, jua, majira nzuri mwakani, ila.